Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Jabbar wa majabbar, mfalme wa wafalme, ya malikal muluk, na tumswalieni pia mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji, leo hii nimekuja na kitu special, kitu maalumu kwa wagonjwa wa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinatesa, vidonda vya tumbo vinaumiza, vidonda vya tumbo vimekuwa janga la kimataifa, janga la kimataifa. Kila unayemsikia anakuambia ana vidonda vya tumbo. Hii ni hali mbaya, hii ni hali ya hatari. Usiteseke. Al Jalil Herbal and Hijama Clinic tupo kwa ajili yako juu ya kukutibu matatizo yako yanayokusumbua. Vidonda vya tumbo vinampata mwanadamu baada ya kuta zake za tumbo kupata majeraha, hata jeraha dogo, na nitaelezea kwa ufupi kutokana na muda. Na hapa leo hii nimetaka kuzungumzia dalili tupu tu za vidonda vya tumbo ambazo zitakuweza kukujulisha kwamba wewe una vidonda vya tumbo, aidha ukapime au ujijue tu, mimi kwa dalili hizi na vidonda vya tumbo. Dalili ya kwanza ya vidonda vya tumbo ni tumbo kuwaka moto, tumbo kuwaka moto. Dalili ya pili, unapata maumivu kama unachomwa na kitu chenye ncha kali katikati ya kifua, maumivu hayo yanatokea mpaka mgongoni. Dalili ya tatu ni kuumwa kwa mgongo. Dalili ya nne, tumbo kujaa gesi, yani tumbo linakuwa linajaa gesi. Dalili ya tano ya vidonda vya tumbo, choo kuwa kigumu kama cha mbuzi. Dalili ya sita ya vidonda vya tumbo, choo kuchanganyika na damu unapojisaidia haja kubwa. Dalili ya saba ya vidonda vya tumbo, kupata ganzi katika sehemu zako za mwili. Dalili ya nane, mwanaume kushindwa tendo la ndoa ama kupungukiwa nguvu za kiume, mwanamke kukosa hisia na kuona kabisa wewe hufai katika maswala ya tendo la ndoa. Dalili ya tisa ya vidonda vya tumbo, kichwa kuuma sana ndugu yangu, too much head pain, kichwa kuuma kupita kiasi. Dalili ya 10 ya vidonda vya tumbo, unakuwa una wasiwasi mwingi. Dalili ya 11, hasira zisizoisha. Dalili ya 12, macho kupungua nuru ya kuona. Dalili ya 13, tumbo kupata mingurumo, yani kutoa mingurumo ngurumo. Dalili ya 14, mwili kuishiwa nguvu, yani mwili wako unakuwa umeregea regea, yani mwili unakuwa umekosa balance, umekosa stamina, umekosa nguvu. Hiyo inakuwa ni hatari sana. Dalili nyingine ya 15 ya matatizo ya vidonda vya tumbo, kuharisha, yani unakuwa unaharisha sana. Dalili ya 16 ya vidonda vya tumbo, yani unaweza ukajikuta kiuno wewe kinakuuma sana, nyonga inakuwa inakuuma sana. Dalili ya 17, unapokula kitu kidogo tu unakuwa umeshiba, yani unakuwa umeshiba yani. Dalili ya 18, Unakuwa unahisi kichefuchefu kupita kiasi. Dalili ya 19 unakuwa unatapika, yani unatapika mpaka nyongo wakati mwingine. Ndugu yangu, usiteseke na vidonda vya tumbo. Pindi tu unapojiona una dalili hizi, nenda kapime. Na vidonda vya tumbo kuna aina nyingi ya upimaji. Wengine wanakupima damu, wanamcheki mdudu wa H. Pylori, wengine wanatumia kipimo cha kuingiza utambi mpaka huku, wengine wanakupima kwa vipimo vingine mbalimbali. Na ukijikuta una vidonda vya tumbo ndugu yangu, au umeridhika na hizi dalili, njoo upate tiba, usikae na maradhi yakawa na kusumbua katika maisha yako. Aljalila Herbal tumekuandalia dawa mbalimbali unazoziona ndugu yangu. Dawa ziko nyingi sana hapa. Sisi tuna dawa, sisi ni watu wa madawa. Tumezaliwa katika familia za kidawadawa, babu mambo ya madawadawa, lakini ni dawa ambazo zipo kisheria, zipo kisheria kabisa na zinazingatia sana tauhidi, zinazingatia sana masuala ya imani, na wala usio na wasiwasi, utapona kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kikubwa wewe unaweza ukatupigia namba zetu. Chukua simu yako kama mimi nilivyochukua, andika namba yetu 0654 87 87 88, 0654 87 87 88, 0776 47 87 88, 0776 47 87 88. Kwa Zanzibar utatupata Mwanakwerekwe Mwembedezo, jia la kwenda Kwerekwe A, nyumba ya 4, ofisi imeandikwa Aljalila Clinic. Ewe mkazi wa Zanzibar, njoo katika ofisi zetu, njoo kliniki kabisa uonane na tabibu ama doktor ama dokta. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, bado hatujapata kliniki Dar es Salaam, tuna branch yetu ndogo ipo Masjid Idrisa, msikiti wa Idrisa, mtaa Likoma. Utapiga namba hizo utaweza kupata maelekezo juu ya kufika. Tuombeni dua kwa Mungu hakuna kubwa, tupate kliniki hapa Dar es Salaam, na inshallah ikipatikana clinic mtaona tunafungua na Masjid Mtoro Online TV, mtaona kliniki yetu nzuri sana ya Aljalila Herbal and Hijama Clinic. Na ewe unateseka na vidonda vya tumbo, kwa dawa hizi zetu utaweza kupona kabisa, lakini unatakiwa utumie dozi ya mwezi mzima. Popote ulipo dawa zetu zitakufikia, uwe mikoani, uwe Ulaya, uwe wapi sijui, utapata dawa zetu. Ulikuwa na mimi Tabibu Saif Al-Balawi kutoka Aljalila Herbal and Hijama Clinic. Shukran, asanteni sana.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.